Wanawake wengi sasa hivi imekuwa kutokana na harakati za kimaisha, masomo, ugumu wa maisha, kazi na sababu mbalimbali, wanakuwa wanachelewa kubeba ujauzito. Wapo wanawake ambao anahangaika na maisha mpaka akija kuamua kubeba ujauzito anakuwa na miaka 40, 42. Hii inakuwa ni changamoto kwa sababu kawaida baada ya miaka 35 kupindukia kuelekea 40 na kuendelea, yule ubora na wa mayai na wingi wa mayai katika hazina yake unakuwa unapungua. Kwa hiyo inakuwa machache, na hayo machache kiwango chake cha ubora pia kinakuwa kinapungua. Kwa hivyo akitafuta mtoto katika rika hili inakuwa ni ngumu kidogo. Anaweza akachelewa sana na akatumia nguvu nyingi kuweza kupata mtoto, au anaweza asipate kabisa. Na sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea ya kimazingira kuweza kuchelewa au kutokushika ujauzito ni uzito wa mwili. Uzito wa mwili kwa mwanamke ukiwa mdogo sana ni changamoto, kwa sababu uzito wa mwili mdogo unaweza ukaathiri mfumo wa homoni ambazo zinasababisha kupevushwa mayai na kumfanya mwanamke ashindwe kupevusha mayai na kushindwa kubeba ujauzito. Lakini akipata uzito wake wa kawaida, mwanamke kama huyu anaweza akajikuta anarudi katika mzunguko wake wa hedhi wa kawaida, sababu anakuwa anapevusha mayai na kuweza kupata ujauzito. Lakini pia kinyume chake, uzito wa mwili ukiwa mkubwa nao unachangia mayai kuto kupevushwa na kumfanya mwanamke achelewe kushika ujauzito. Kuna wanawake anakuja anatafuta ujauzito, ana kilo 38 na yeye ni mrefu, utakuta labda na mita 1.7. Tukichukua kile kipimo chetu cha BMI tunachoongelea kila siku, unakuta huyu ana uzito mdogo sana kulingana na urefu wake. Kwa hivyo akijitahidi kidogo, akiongeza uzito wake, anarudi katika hali ya kawaida. Sababu nyingine inayowafanya wenza kuchelewa kubeba ujauzito ni umbali. Unakuta mke anakaa Dar es Salaam, mume anakaa Dodoma, wanakutana kwa mwezi mara moja. Hiyo unakuta ni ngumu kuweza kubeba ujauzito kwa haraka kama wanavyotarajia, kwa sababu ukute mara hizo wanazokutana mara chache wanaangukia katika zile tarehe ambazo yai halijapevushwa. Kwa hiyo unajikuta anatumia muda mrefu sana kuto kubeba ujauzito. Wapo wanaokuja hivyo, lakini wakifanikiwa kuweza kuhama na kukaa pamoja ndani ya mwaka, unakuta wanarudi katika hali ya kawaida na wanaweza kubeba ujauzito na wakaweza kupata mtoto. Wengine wanatumia gharama nyingi kutafuta vipimo na madawa mbalimbali, mpaka wengine wanatumia madawa kupevusha mayai, lakini unakuta hayana haja katika kipindi hiki, na unakuta vipimo vyote wanavyofanya viko sawa. Changamoto kubwa inakuwa ni umbali. Kwa hivyo wakiweza kurudi na kukaa pamoja inasaidia sana. Na kuna nyingine utakuta wanakaa pamoja, lakini unakuta wanakutana mara chache, mara chache sana. Kuna watu wenza wanakaa kwa mwezi wanakutana mara moja, au mwingine mpaka mwezi unapita hawajakutana. Wapo wa hivyo, alafu wanakujia unataka mtoto. Ukiuliza lini mmekutana, anakuambia imepita mwezi, imepita wiki 3, 4. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kidogo. Kawaida inatakiwa angalau mara 2 au 3 kila wiki wenza wao wanakutana. Hii inaweza ikapelekea kwamba katika hizo mara wanazokutana wakaangukia katika sehemu, katika masiku ambayo yai linapevushwa na kuweza kusababisha kupatikana kwa ujauzito na kupata mtoto. Kwa mfano, kuna wenza wamekuja wanatafuta mtoto, wamekuja na mapesa yao, wanataka wafanye vipimo waangalie kwa nini hawapati mtoto. Nilipouliza swali rahisi tu, mara mwisho mmekutana lini, wananitajia tarehe, mwezi mzima umepita. Na ndio kawaida yao kutokana na ubize labda wa maisha yao, huyu anafanya biashara, huyu anaingia kazini usiku, huyu kaingia kazini mchana. Kwa hiyo wanajikuta hawapati muda wa kukutana. Hiyo mara moja kwa mwezi wanaokutana, hiyo hiyo wanategemea wapate mtoto, lakini haiko hivyo. Inatakikana angalau mara 2 au 3 kwa wiki wawe wamekutana, hususan yale masiku baada ya mwanamke kumaliza hedhi zake, ndipo anaweza akaangukia katika yale masiku ambayo yai limepevushwa na akaweza kupata ujauzito. Lakini kuna sababu nyingine, matumizi ya sigara, pombe na dawa za kulevya. Haya si salama kwa afya, lakini pia sio salama kwa afya ya uzazi pia. Matumizi ya sigara kwa wanawake inaweza kasababisha, kwanza inaweza kasababisha mwanamke kukaribia miaka yake ya kufunga hedhi mapema zaidi, akafunga hedhi mapema zaidi kuliko yule ambaye hatumii sigara. Lakini sigara inaweza ikabadilisha ute wa uke, hali ya ute wa uke ikashindwa kuweza kusupport mbegu ya kiume kupita pale. Lakini sigara inaweza ikabadilisha hali za kwenye mirija pia, inaweza nasema tubal motility, na kuifanya mbegu ya baba isiweze kusafiri vizuri kwenda kufuata yai la mama kwenda kutungisha ujauzito. Hata hivyo, kwenye sigara hata mama akiweza kufanikiwa kushika ujauzito, mimba ina hatari kubwa ya kuweza kutoka. Kadhalika pombe pia inaathiri kote kwa baba na mama. Pombe, sigara inafanya uzalishaji wa mbegu kwa mwanaume inakuwa ni kidogo, unapungua ubora wake, zinakuwa ni dhaifu na ni chache zaidi ukilinganisha na wale wanaume ambao hawavuti sigara. Kwa wale ambao ni wavutaji sigara, watumiaji wa pombe, kadhalika na madawa ya kulevya hivyo hivyo, ili waweze kufanikisha kubeba ujauzito ikiwa na changamoto hii, ni bora wakaacha matumizi ya pombe na matumizi ya sigara. Uzito wa mwili uzito ukiwa mdogo sana kwa mwanamke inakuwa ni changamoto kushika ujauzito, kwa sababu uzito mdogo unafanya homoni za kupevusha mayai zisizalishwe katika uwiano ulio sawa, na kupelekea mwanamke kuto kupevusha mayai au kupevusha mayai mara chache katika masiku yake. Kadhalika pia vile vile uzito mkubwa sana unaathiri mfumo wa uzazi, kwa sababu uzito mkubwa tunasema unapelekea ukinzani wa homoni ya insulin ambayo ukiwepo utafanya mayai yasipevushwe vizuri. Kuna watu ambao wanakuja hana shida yoyote, anafanya vipimo vyote, anakuta yuko sawa, lakini changamoto ni uzito. Utakuta mtu ana urefu wa mita 1.7 lakini ana urefu wa kilo 38, ana uzito wa kilo 38 mwanamke. Unakuta huyu kushika ujauzito ni changamoto. Na haya pia mara nyingine utakuta hedhi zao hazikai sawa kwa sababu mayai yanakuwa hayapevushwi. Lakini wanapojitahidi tu wakiongeza uzito kidogo, wanajikuta wana uwezo wa kushika ujauzito na kuweza kuzaa watoto. Na pia kuna changamoto nyingine ya kimazingira, hasa katika mazingira ya kazi. Hii inawakuta sana wanaume. Mazingira ya kazi ambayo yanapelekea kukutana na makemikali kama vile mercury au lead au cadmium. Hizi ni metals tunaziita metali ambazo zinaathiri sana uzalishaji wa mbegu kwa mwanaume. Mazingira haya ni kama vile kwenye usafishaji wa madini ambao wanatumia madini hayo ya mercury, au maviwandani wanafanya kutengeneza vitu mbalimbali wakaweza kutumia madini mbalimbali, ambapo mwanamume akikutana hii dozi za hizi mercury au lead kidogo kidogo zikajikusanya katika mwili wake katika kiwango kikubwa, kinaweza kikaathiri kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa mbegu zake, zikaharibu ubora wake pamoja na wingi wake na kupelekea kuweza kuchelewesha kuweza kubebesha mimba kwa mwanamke au kutokuwezesha kabisa kubebesha mimba kwa mwanamke. Na mazingira ya mashambani pia vinapotumika viuatilifu pesticides, vingine vina kemikali ambavyo vinaweza kwa mkusanyo wake kidogo kidogo katika miili ya watu inaweza ikatengeneza dozi kubwa ambayo inaweza ikaathiri mfumo wa uzalishaji wa mbegu. Lakini pia watumiaji wa bidhaa hizo zinazotokana na hizo mazao yaliyotokana na viuatilifu vyenye kemikali kwa muda mrefu kidogo kidogo inaweza ikajikusanyia dozi ambayo inaweza ikaathiri mfumo wa uzalishaji wa mbegu kwa mwanaume. Na kuna tafiti ambazo zinaonyesha uwepo wa mazingira ya joto lililozidi kidogo kwa muda mrefu katika siku katika maeneo ya siri tuseme ama korodani ambapo mbegu za kiume zinazalishwa, inaweza ikaathiri uzalishaji wa mbegu za kiume. Kwa mfano madereva wa magari makubwa na masafa marefu ambao wanatumia muda mwingi kukaa kwenye gari, ambapo ni baadhi ya magari ambao wanaweza wakapata joto kwa kiasi kikubwa. Hii inasababisha, inapunguza idadi ya mbegu zinazozalishwa na ubora wake. Lakini kwa madereva hawa changamoto nyingine pia unakuta mbali na kupata hili joto linalopunguza ubora wa mbegu zake na idadi yake, anakuwa na mbali na mwenza wake kwa muda mrefu. Anaweza akasafiri mwezi mzima mwingine au zaidi. Kwa unaweza kukuta ule muda wa kukaa naye, wa kuweza kukutana naye na kuweza kuzipata zile siku yai limepevushwa unakuwa ni mdogo, na hivyo uwezekano wa kubeba ujauzito unakuwa ni mdogo. Mbali na hilo, madereva katika safari zao wengine wana tabia za kuchepuka. Katika kuchepuka na watu tofauti, anaweza akajikuta anabeba magonjwa mbalimbali ikiwemo ile ya PID tunayoita. Akileta kwa mke wake inaweza ikapelekea akapata changamoto ya kuweza hata ikampelekea kuziba kwa mirija, ambao sasa naye akapata Akazidi kupata uwezo, kukosa uwezo wa kubeba ujauzito kutokana na mirija iliyoziba. Kwa hivyo ana uzalishaji mdogo wa mbegu kutokana na joto analolipata, yuko mbali na mkewe muda mrefu, lakini pia kunakuwa na magonjwa ya PID ambayo yanapelekea mke kuziba mirija, inachangia sana kuchelewa kushika ujauzito au kutokushika kabisa.